Kwa sababu ndiye mwigizaji ambaye ananiridhisha kabisa kwa kuigiza kwake.
Basi tunashukuru sana, ila watazamaji wanakutazama na wanaona kazi zako jinsi ambavyo unaingiza, unawaambiaje?
Watazamaji wangu nawaambia kwamba wasichoke kabisa kufuatilia movie zangu na kupendelea sana kufuata movie zangu, kwa maana kila movie inayoigiza naigiza maigizo kabisa ambayo yapo tofauti sana na movie zangu zingine. Na ukiangalia movie zangu zingine zile ambazo naziigizaga na hizi ambazo nipo naziigiza siku hizi zipo kabisa tofauti sana kwa muonekano na mwenendo wa jinsi ninavyochezaga.
Kweli tunaona inaonekana biashara inaenda sawa.
Kuhusu biashara ya sinema ni kwamba bila kuwadanganya, hapa Kongo hamna biashara yoyote ile ambayo inaendeka vizuri kabisa kwa sanaa.
Mbona siku zote wewe ndio tunaona ukitoa filamu tatu kuzitoa kwa mwaka, hiyo wewe ni hatari.
Sio kusema kwamba natoaga filamu tatu kwa mwaka peke yake, ni mwaka huu 2023 ndo nimetoa tatu peke yake. Ila natoaga hata tano, hata nne, hata mbili ama tano ama sita hivi. Ni kwa sababu nina malengo fulani ambayo napendaga nifikie. Sio kwa sababu nahitaji pesa peke yake, hapana. Ila kuna vitu baadhi ambavyo navihitaji.
Basi sawa, ila tunaona filamu mpya ambayo unaiandaa na tayari ushatambulisha kwenye mtandao, unasemaje?
Ya, ndo filamu ambayo inaitwa Ujana, na ni kwamba ni filamu ambayo tupo tunafanya part 2 na hapa karibu nitakuja kutoka. Nahisi watu wa kufuatilia sana maisha ya ZARKO watapata filamu yenyewe.
Basi sawa, tunafika kwa mwisho na unaambia watazamaji nini?
Naambia watazamaji wote na watu ambao wanaendelea kupenda sana movie zangu kwamba waende kuangalia channel YouTube na TikTok zangu, kwamba waandike ZARKO JERRYSON, na kwenye YouTube waandike Congo Game TV na Best Movie of Congo TV.
Basi sawa, chao.